Bwana Yesu Kristo atukuzwe wapendwa. Kwa jina naitwa Zainab Yusuf.
Malizia yote matatu.
Zainab Yusuf Mboni gani? Ilikuwa ni mwaka 2018 nilipokanyaga madhabahu ya Yehova Nisi, ambapo nililetwa na mama zangu wakubwa. Na mamangu mkubwa aliniambiaje, Zai, umemaliza chuo lakini maana kuna maroho mengine huwa hayapendagi watu wapate kazi. Kwa hiyo akaniambiaje, kuna mtu mmoja anaitwa Musa alishawahi kumwombelea mdogo wako huyu Shamimu, alikaa ICU takriban miezi 3, lakini alipofika tu akamshika kichwa akaa amepona, akatoka ICU.
Amina. Amen.
Kwa hiyo sasa na wewe ukavutiwa na ule ushuhuda na wewe ukaja.
Basi nilipofika hapa siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa, nakumbuka nilikuwa nimekaa front line ile pale, kuhani akaninyanyua akaniambia,
Kuna mtu anaitwa Yusuf. Yusuf unamfahamu?
Namfahamu mwanangu, yuko nyumbani,
Ni nani? Yuko wapi? Mtoto wako wanataka degedege, ataanza kupata kama kifafa. Yusufu ana umri gani?
ana mwaka 1 na miezi 8,
Na miezi 8. Babake yuko wapi?
yuko Gairo.
Yuko Gairo. Na wewe umefungwa kwenye maeneo ya makazi, huwezi kupata. Wamekupa mikosi, wamekufunga. Yesu akusaidie.
Amina.
Kwa dakika chache nataka kila mtu anyooshe mikono na tumwombee. Hii mauti wanataka kumpiga mtoto wake ya kifafa iweze kusambaratika.
Nikakumbuka jana yake mtoto alikuwa analia sana, alishtuka mida saa 8 akawa analia. Yaani alikuwa analia non-stop, habembelezeki mpaka tumekucha. Nikakumbuka basi ndio itakuwa hiyo. Akaniambia basi ujaze fomu nione. Kweli nilivyojaza nikaenda kumuona. Akanipa maelekezo, nikachukua mafuta nikaenda kutumia nyumbani. Ile siku ya kwanza tu nilipopaka mafuta nikampaka na mwanangu, ile usiku mtoto akawa amelala hajasumbua tena.
Piga makofi. Yes.
Na mimi tena nikawa naendelea kutumia mafuta. Sasa nikampaka hizi information mume wangu mtarajiwa. Nikamwambia, baby, unasumbuliwa na sukari? Kuna sehemu nilipompeleka Yusufu amepona. Akasema nikichukua likizo nitakuja da, maana yeye anafanya kazi huko Dodoma. Alipokuja kweli nikamleta hapa na yeye akaambiwa alimsibu akatumia mafuta. Maana kuhani alimwambia tunaona tuna jini la sukari wamekuwekea mwilini mwako. Akasema haya, akatumia mafuta. Sasa juzi ananipigia ananiambia, baby, ile sukari nimeona ipo mpaka to 5.
Piga makofi wewe. Yesu, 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 Yesu. Sukari kusa. Yesu ajabu sana.
Kwa hiyo sukari ilikuwa imemsumbua sana Zainab.
Ilikuwa inamsumbua yeye, yani ikifika usiku huwa alikuwa anaenda sana chooni, anajisikia akiwa anaenda sana chooni. Ananiambia siku hizi yani nakula kila kitu na nikilala mpaka asubuhi, nikiamka naenda kazini. Nikamwambia
Kwa hiyo sasa hivi anapiga kila kitu.
kila machungwa, anywi tena yale Coca-Cola Zero, sijui ma Pepsi Diet, hanywi, hatumii. Nilikuwa nimeenda Dodoma kumpeleka mtoto kumuona baba yake. Kule niko Dodoma nikapigiwa simu, kuna sehemu nilifanya application ya kazi. Naambiwa wewe upo wapi? Nikamwambia nipo Dodoma. Akasema mbona naona kama CV zako ni nzuri. Mungu asante. Nikakumbuka nilipokuja baba alizipaka vyeti vyangu vyote, alivipaka mafuta. Akasema Mungu asante. Akasema lakini once nikirudi kwenye ardhi ya Tanzania nitakuita. Maana wewe unaona unafaa kuwa msaidizi wangu.
Yes. Baada ya maombi
Msaidizi wa meneja. Chapa mikono, chapa mikono.
Amina.
Hebu sema miujiza dabo dabo.
Amen.
Zainabu na Yesu atafanya, atakamilisha jambo hilo kama Vile alivyokunyoshea mikono katika mambo yote.
Amina. Amina, nashukuru sana, namshukuru Baba Kuhani Richard, Kuhani Musa Richard Mwacha, na baba mimi hapa sitoki, nitaendelea kuwepo. Namshukuru pia Kuhani Neba, ndio alinipokea siku ya kwanza, na Kuhani Debora, Kuhani Neema na makuhani wengine wote, mbarikiwe.
Wote walikupokea na wanakupenda.
Amina.